Na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi wa mapishi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu mapishi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania na unahitaji kujifunza jinsi ya kuweza kupika chakula kizuri, utaweza kutumia kitabu cha mapishi kwa njia ya WhatsApp. Utaweza kunitumia kwa namba au kunicheki kwa namba jumlisha 255 713 72 87 36 na utaweza kujipatia huduma ya kitabu cha mapishi au ushauri jinsi gani ya kuweza kupika chakula kizuri ili mlaji wako aweze kufurahia na kuweza kupata utamu zaidi wakati anapokuwa anakula chakula chako. Leo nimeweza kusogezea jinsi ya kupika wali mweupe na nazi. Kuna hatua za kuweza kufuata ili uweze kupika wali mweupe ukiwa umechanganywa na nazi au tui la nazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni hatua gani au njia gani za kuweza kupika chakula chako cha wali mweupe pamoja ukiwa na nazi. Mahitaji ambayo unatakiwa kuwa nayo wakati unapokuwa unataka kupika wali mweupe pamoja na nazi, ni jambo la msingi ni kuangalia yani watu wako ni watu wangapi ili uweze kuchukua kilo ambayo unahitaji wewe. Kwa hapo mimi naweza kuzungumzia mchele kilo 1. Kama wewe ni watu wengi basi utaongezea dau, na pia uwe na nazi. Kama watu ni wengi basi utaongezea, utaangalia wingi wa watu wako na utaongezea nazi ambazo utaona ni stahiki katika mchele wako. Lakini kumbuka nazi moja inatumika katika kilo 1 ya mchele, na pia hakikisha uwe na chumvi. No, hayo ndio mahitaji ya msingi, na pia mahitaji mengine ni kwamba maji. Unaona, unatakiwa kuwa na maji. Hayo ndio mahitaji ya msingi ambayo unatakiwa kuwa nayo wakati unapokuwa unataka kupika mchele mweupe wa nazi. Na pia matayarisho ambayo unatakiwa kuyafuata baada ya kuwa na mahitaji ya msingi ambayo nimetoka kuyataja. Matayarisho ya kwanza, peta mchele wako vizuri na hakikisha umetoa mchanga, pumba na mawe, ili wakati mlaji wako anapokuwa anakula aweze kupata raha wa utamu au kupata utamu wa chakula chako, kwa sababu hakutokuwepo na mchanga wala mawe katika huo mchele wako. Kwa hiyo hakikisha jambo la msingi ni kuweza kupembua mchele wako kwa ufasaha zaidi, ili mlaji wako anapokuwa anakula anakuwa na enjoy zaidi na kuweza kufurahia zaidi wakati anapokula chakula chako. Na pia jambo la pili, osha vizuri mchele wako. Kama unaweza kubadilisha badilisha ni wewe, lakini hakikisha unauosha mchele vizuri ili uweze kutoa mchanga mchanga pamoja na pumba na halikadhalika pamoja na mawe. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya pia mlaji wako anapokuwa anakula anasikia ladha ya nazi au utamu jinsi gani au hatua alipopika, basi ataweza kufurahia zaidi jinsi ambavyo atakuwa anasikia ladha wakati anapokuweka chakula chako mdomoni. Na pia jambo lingine, kuna nazi yako na tengeneza tui la nazi. Tayarisho lingine ni kukuna nazi yako ili uweze kutengeneza tui la nazi ili mlaji wako aweze kusikia tui la nazi. Na pia hatua nyingine, weka sufuria yako jikoni na weka tui lako la nazi. Hapa nikukumbushe kwamba usiweke maji. Maji yako yatakuwa ni kama tui la nazi. Kwa hiyo yale maji ya tui la nazi ndio yatakufanya kama maji. Kwa hiyo usiweke maji, yani wakati unapokuwa unatengeneza tui utaweka maji. Kwa hiyo hapa utanielewa, unafikiri umenielewa vizuri. Usiweke maji katika sufuria yako, yani sufuria weka au kwenye sufuria weka tui la nazi ambalo umechanganya na nazi yako. Kwa hiyo hakikisha umefanya hivyo kwa jinsi ambavyo nimekuelezea, na pia acha tui lako lichemke vizuri na kisha weka chumvi kiasi. Baada ya kuweka sufuria kwenye jiko, basi hakikisha tui lako limechemka vizuri na kisha utaweka chumvi kiasi. Hakikisha unakoroga alafu unaonja chumvi yako kama imekolea haswa, ili isiweze kuzidi zaidi na kumfanya mlaji wako asiweze kupata raha ya utamu wa chakula chako. Na pia jambo lingine, chukua mchele ulioweka kwenye sufuria na kisha weka kwenye Tui la nazi ambalo lipo katika moto. Kwa hiyo hakikisha unafanya hii hatua. Baada ya kuweka chumvi katika tui la nazi, basi utaweka mchele wako katika hilo tui, kwa sababu utakuwa umeshahakikisha chumvi yako imekolea vizuri. Kwa hiyo unapoweka mchele wako katika tui la nazi, utakoroga vizuri. Hali hiyo itafanya mchele pamoja na tui la nazi viweze kunatana vizuri au kuchangamana vizuri ili kuweze kuleta raza wakati mlaji anapokuwa anakula chakula chako. Na pia koroga kwa kupinda, yani kwa kupindua pindua ili uchanganyikane vizuri haswa, ili mlaji wako aweze kusikia uraji wa utamu wa nazi wakati anakula chakula chako. Na pia uache mpaka ukauke. Uache mpaka baada ya kupindua pindua kadhaa mara kadhaa, basi utafunika na mfuniko wako. Basi kwa hali hiyo utahakikisha mpaka umekauka vilivyo. Baada ya kukauka vilivyo, utageuza kiasi chake, na pia kama umetumia jiko la mkaa utapunguza mkaa, utaweka kwenye mfuniko, na kama umepikia kwenye kuni basi utatoa kuni kiasi, na pia kwa baadhi ya vipengele, yani vipengele vya kuni utaweka juu ya nani mfuniko. Lakini kama umetumia gesi au jiko la umeme utapunguza nani huo moto ili chakula kiwe kizuri zaidi na kiweze kukauka kwa ufasaha zaidi, na mlaji wako aweze kufurahia zaidi chakula chako ambacho utakuwa umepika cha wali mweupe na nazi. Hapo kitakuwa tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi, kupunguza moto, na utasubiri kama dakika 10, chakula chako kitakuwa kimeiva kwa ufasaha zaidi, na mlaji wako atakula kwa utamu na atafurahia na kuona wewe ni mpishi bora. Kwa hiyo hizi ndizo hatua au ndio matayarisho ya kuweza kupika chakula cha kwako cha wali mweupe na nazi. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia kama unahitaji kupata kitabu cha mapishi ambacho kitaweza kusaidia jinsi ya au hatua za kuweza kupika chakula kizuri, basi unaweza nitumie namba kwa WhatsApp 07 13 72 87 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia kitabu cha mapishi ambacho kitaweza kusaidia wewe ambaye unapika au ambaye unatamani mlaji wako aweze kusikia ladha tamu wakati anapokuwa anakula chakula chako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe na share ili wengine waweze kufahamu mambo gani au vitu gani vya kupika ili mlaji aweze kupata utamu anapokuwa anakula. Naitwa Isaac Kanyankole.